Katika taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari, muuguzi huyo alisimamishwa kazi mnamo tarehe 13 mwezi huu, na kulingana na barua hii alifikishwa katika kituo cha polisi cha Kilimani ili wafanye uchunguzi zaidi kuhusiana na madai ya ubakaji dhidi yake.
Tulipokea habari tarehe 13 mwezi wa Juni ya kwamba kuna mfanyikazi mmoja ambaye alikuwa amekosea mgonjwa, na vile tulipokea hiyo habari hiyo siku tu tukachukua hatua kupitia kwa mkurugenzi mkuu wa hospitali na tukasimamisha kazi huyu mfanyikazi muuguzi.
Hivi leo baada ya kuzuru hospitali ya Kenyatta ili kujua mbivu na mbichi kuhusiana na kisa hicho cha msichana huyo mwenye umri wa miaka 28 aliyebakwa na muuguzi huyo ambaye alikuwa akimhudumia kwa majeraha ya moto aliyoyapata mnamo tarehe 10 mwezi wa Aprili na kulazwa katika hospitali hii.
Mtoto wangu alilazwa hapa tarehe 10 April kwa sababu ya kuchomeka. Sasa alikaa kama miezi 2, tarehe 31 nikakuja, akanielezea kwamba kuko na daktari alikuwa anamgusa huku chini.
Ni kisa ambacho hata mamake angekidhania, kwani kulingana na sheria na maadili ya wauguzi wa hospitali kwa jumla, wanapaswa kuwalinda wagonjwa na haki zao.
Nilikuja on Monday. Nikikuja Monday daktari akaniita, akaniuliza maswali mingi sana. Nikashindwa ananiuliza hivyo kwa nini. Hakuniambia kitu. Nikakuja 11th. Sasa hiyo siku ndio mtoto aliniambia kuko na daktari alimrape. Nikamuuliza unamjua? Kanielezea ninamjua.
Tuliamua kuelekea hadi kituo hiki cha polisi cha Kilimani ambacho inadaiwa kuwa ripoti hiyo ya ubakaji iliandikishwa hapa. Lakini hata baada ya kupekua kitabu hicho kilichoandikishwa ripoti hiyo, tulibaini kuwa nambari hizo za OB zilikuwa sawa na hii, lakini kesi hiyo ilikuwa imeandikishwa kwa madai tofauti, madai ya ukiukaji wa sheria za barabarani. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.